Zangu, kama nilivyowahabarisha mwanzoni mwa adhimisho la Ekaristi Takatifu kwamba muhtasari wa masomo yetu yote mawili matatu yanazungumzia juu ya amri kuu ya mapendo. Somo la kwanza tumesikia jinsi Mungu alivyowapenda wana wa Israeli. Somo la pili tumesikia Kristo mwenyewe aliye kuhani mkuu alikubali kuchukua ubinadamu wetu na kuupandisha hadhi na kukubali kufa msalabani kwa ajili yetu sisi wanadamu, na ndiye kuhani mkuu. Katika somo la Injili pia tunasikia mambo yale yale juu ya amri ya mapendo. Yule mwandishi anamfuata Kristo Yesu, anamwambia, Bwana mkubwa, hebu nifafanulie, nitadavulie, nitanabaishie hapa, ni amri ipi iliyo kubwa? Na Kristo Yesu amemjibu vizuri. Kwa hiyo Dominika ya leo kwa kweli ni Dominika ya amri za Mungu, ni amri ya upendo ambayo inakusanya zile amri 10 zote na kutengeneza muhtasari wa amri ya mapendo. Somo la kwanza, mahubiri yangu yatakuwa marefu kidogo siku ya leo, kwa hiyo mjitayarishe. Wale mnaosinzia mwache kusinzia, tutakuacha njia panda kama sio kwenye mataa ya barabarani ya Kiloleni. Wewe unayesinzia mimi nakuona, airisha zoezi lako la kusinzia. Nitajitahidi mahubiri yangu yasiyo marefu sana, lakini yasiyo mafupi sana. Kumbe yanaweza yakacheza kwenye dakika 45, dakika 48, yakizidi sana dakika 50. Nitajitahidi walau yasipungue dakika 50 na yasizidi dakika 50. Kumbe wewe unayelala vema uairishe kusinzia, kwa sababu ninakuona hapo ulipo. Katika somo la kwanza tunasikia wana wa Israeli kupitia Musa wanapewa amri zile 10 kama miongozo ya maisha yao. Mungu alishaongea kule nyuma, kitabu kile cha Mwanzo aliongea na Abraham maeneo ya Ur pale, akamwahidia kwamba unakokwenda kwa sababu ya imani yako nitakujalia uzao mkubwa mithili ya mchanga baharini, mithili ya nyota baharini, mithili ya nyota angani, na hakuna atakayeweza kuhesabu uzao mkubwa ule. Na Mungu akaongea sasa na wana wa Israeli kupitia Musa, anawaambia Musa, angalia watu wangu hawa ambao ninawatoa utumwani Misri katika makucha ya Farao. Hakikisha unawafikisha salama salimini nchi ya ahadi, nchi ibubujikayo maziwa na asali. Wakaanza safari. Sitaongelea yale mapigo ya mkesha wa wana wa Israeli kwenda nchi ya ahadi. Musa akaanza kusafiri na wana wa Israeli, panda milima na teremka mabonde, yuko na wana wa Israeli. Wanafika mlima Sinai. Mungu anamwambia Musa, tazama watu hawa ni wengi na ni vizuri nikupatie miongozo itakayowasaidia hawa wana wa Israeli wakiwa nchi ya ahadi, wasije wakagongana gongana, wasije wakapoteza mwelekeo, wakaishi hovyo hovyo tofauti na ninavyotaka waende wakaishi. Ndiyo Musa anapanda mlima Sinai kuongea na Mungu, kupokea maelekezo anayoyataka wana wa Israeli waende wakaishi namna gani, wasiende wakaishi holela holela. Ndiyo Musa anapewa zile amri 10, kamata, anawapelekea wana wa Israeli, anawasomea. Wazee, miongozo ya Mwenyezi Mungu ndio hii hapa. Ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu wengine, usilitaje bure jina la Mungu wako, shika kitakatifu, waheshimu baba na mama na kadhalika na kadhalika. Wazee, mko tayari? Wakaitikia kwa sauti moja, tuko tayari kutekeleza vipengele Vya agano letu na Mungu. Upande wetu sisi tutashika, na Mungu naye kwa hakika atashika upande wake, ili sisi tuwe watu wake na yeye awe Mungu wetu. Wana wa Israeli wanaendelea na safari kuelekea nchi ya ahadi. Bahati mbaya sana wanafika nchi ya ahadi wakaanza kuyapurukusha yale ambayo Mungu alikuwa amewapatia. Siku za kwanza walifurahia vizuri sana. Sisi ndio taifa pekee, taifa teule dunia nzima, Mungu ametuona sisi. Wakafurahi kwa sababu upendo wa Mungu ulikwenda moja kwa moja kwa wana wa Israeli. Na ukisoma ile somo la kwanza, sehemu ile ya kwanza kabisa, ile aya ya pili mpaka ya 4, wanaelezwa kuwa waaminifu kwa amri za Mungu. Na sehemu ya pili, aya ile ya 4 mpaka ya 6, wanapewa nafasi ya kwanza na sio kitu kingine, wakampe Mungu nafasi ya kwanza, wasiende wakaabudu miungu ya uongo ya kipagani, kwa sababu wanakokwenda kule si kwamba watakuta nchi iko tupu. Hapana, imekaliwa na watu, na wale watu wana miungu yao. Chonde chonde, msije mkaungana na wale wengine kuabudu miungu yao. Nyie mkasimame na Mungu wa kweli na amri za Mungu wa kweli, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Na ili kutambua huyu ni Mungu wa kweli, kamatilieni hizo amri 10 ambazo Musa amekwisha wasomea, mkazishike mkaziishi. Ndivyo ilivyokuwa. Kwa bahati mbaya, walipofika kule wakakengeuka. Na kwa sababu Mungu ni upendo, Mungu ni haki, walijikuta wako tayari utumwani tena, utumwani Babeli, kwa sababu walipurukusha yale ambayo Mungu alikuwa amewaelekeza. Wakavunja yale maagizo, wakavunja ile miongozo, wakasema hii miongozo inatubana, hatuwezi kuishi kwa furaha na kujiachia. Matokeo yake akaenda utumwani Babeli. Pamoja na Mungu kuwapenda, kuwatoa utumwani Misri, walikuwa wanapigwa viboko kule utumwani Misri, mlo mmoja, wanaamka 10 alfajiri kulala saa 6 usiku, wanafanya kazi ya kutengeneza ngano kwa ajili ya kutengeneza mikate, baadaye wanafanyishwa kazi za ujenzi. Mkienda Misri mtaona yale mapiramidi, wale wengine mlishafika. Ukifika huwezi kuamini kama binadamu ndio alijenga haya majengo haya, mapiramidi marefu makubwa ya kutisha. Yote wana wa Israeli wakayasahau, wakasema hizi amri 10 za Mungu zinatubana bwana, sitaki kuishi kwa kujiachia. Unaweza ukawashangaa kwamba wana wa Israeli walikosa shukrani, lakini hata sisi Kristo Yesu ametufia msalabani. Zile amri 10 za Mungu sisi tunaziona mzigo. Ndimi Bwana Mungu wako, siabudu miungu wengine. Katika mazingira ya changamoto tunabaki waaminifu. Usilitaje bure jina la Mungu wako. Wangapi tunaapa ovyo ovyo? Shika kitakatifu siku ya Mungu. Wengine saizi wako nyumbani, ndio muda wa kupumzika. Wengine ndio wanasema sasa jirani yangu yule hajafungua duka, kwa hiyo nitumie fursa hii, yeye yuko kanisani, ngoja nifungue duka, bidhaa yangu itembee. Na wengine Dominika ya leo wamelala usingizi, wakati Jumapili ni siku ya kusanyiko, ni Pasaka ndogo. Kumpenda Mungu aliyetupenda kwanza, sio kwamba sisi ndio tunaanza, yeye ndio alitupenda kwanza, akatuumba, akatupa na mamlaka ya kutawala viumbe vingine vyote, akatupa akili na utashi. Lakini zaidi ya hiyo akatupa nafasi, fursa ya kufanana naye. Hakuna kiumbe chochote kilichoumbwa kwa kufanana na Mwenyezi Mungu isipokuwa ni mwanadamu peke yake. Na anadai tumrudishie upendo huo. Kuzishika amri za Mungu ndio kurudisha upendo kwa Mwenyezi Mungu. Wengine amri za Mungu ni mzigo. Kumpenda Mungu ni kuja kanisani kusali na wenzako kama sasa hivi. Mwingine akisha katoka kanisani tayari anaanza kusinzia. Wewe unampenda Mungu utasinzia kanisani kweli? Unampenda Mungu utasinzia kanisani? Unampenda Mungu unasema hey, mahubiri ya leo yalikuwa marefu. Tumehubiriwa leo. Utafikia tulibatizwa jana.
Wewe unampenda Mungu kweli wewe? Mbona kwenye timu, kwenye mashindano ya Simba na Yanga unakaa dakika 90? Mahubiri ya saa ya dakika 40, 50 unaanza kulalamika. Hii leo tumehubiriwa. Ametukarisha kanisani. Hii nakwambia. Lakini kwenye timu ya Simba na Yanga haina shida. Utakodoa macho mpaka unaikaribia na skrini pale pale, hujui kwamba hiyo skrini inakuharibia macho. Na mihemko, ukikosa mpira na unaruka. Angepiga pale, angepiga pale. Mbona kanisani ukae na muhemko wa namna hiyo? Maana yake unapenda mpira zaidi kuliko Mungu. Mvua ikinyesha huji, lakini mvua ikinyesha timu ya Simba na Yanga zinacheza, utaenda hata kwenye mvua. Wewe nikaangalie timu ya wananchi, nikaone mnyama anavyomaliza mtu kule. Kumpenda Mungu, unapenda kukaa kanisani, hata mvua inanyesha unakuja unanyeshewa na mvua. Mungu aliyetupenda anataka na sisi tupeleke upendo. Tunapeleka upendo. Maana Mungu anatarajia sisi tupeleke upendo. Somo la Injili tumelisikia hivi punde. Yule mwandishi anamfuata tena Yesu, anamwambia Bwana mkubwa, hebu sema sasa, ipi amri ya kwanza kuliko kubwa na kuliko zote? Amri za Mungu unaweza ukazimega katika makundi mawili makubwa. Ile ya kwanza mpaka ya tatu inaongelea mtu na Mungu. Alafu ya nne mpaka ya 10 inaongelea binadamu na binadamu mwenzake moja kwa moja. Kwa hiyo kuna ile ya kwenda juu vertically na ile ya kwenda pembeni horizontally. Ndio ziko hivyo. Umekuwa umemaliza amri na zote zinajumlishwa na amri kuu ya mapendo. Sasa kwa wana wa Israeli wao walizani kwamba upendo una mipaka, Mwisraeli na Mwisraeli basi. Nje ya hapo unapigwa viboko. Nje ya hapo ni fitna kwa kwenda mbele. Nje ya hapo ni ubaya kwa ubaya. Unaweza ukasoma hilo katika kitabu kile, kitabu Agano la Kale inajionyesha moja kwa moja. Lakini pia katika Agano la Kale kitabu kile cha Walawi sura ya 19 aya 34, mambo yanaanza, Mungu anaanza kulegeza legeza na walegezea, anawaambia na nyie mkipata wageni wapendeni wageni kama vile ni wakaaji wazaliwa wa nchi ile, kwa sababu na nyie mlikuwa watumwa katika nchi ya kigeni. Unaweza tukasoma Walawi sura ya 19 aya 34. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, sura ya 5 aya ya kwanza. Yesu anaondoa ubaguzi. Kila aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu ni jirani yako. Unaweza kusoma pia Kristo Yesu anaendelea mbele, anasema wamuongeze na wale adui zenu muwapende. Unaweza kusoma Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya 43 mpaka ya 48. Tuwapende hata adui zetu. Kumpenda adui ni rahisi? Ni rahisi? Mtu aliyekukosa kisu jana gizani alafu asubuhi unampenda, si ndio? Kibinadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu inawezekana. Kumpenda jirani ni pamoja na kumshauri vizuri. Mapendo ya jirani, mshauri vizuri jirani yako. Kwa mfano, jirani yako anaishi maisha nje ya utaratibu wa kanisa. Anaishi maisha ya ukimada. Tumeweza kusema maisha ya ukimada, si ndio? Maisha ya ukimada. Anaishi na mke, anaishi na mme bila kibali cha wazee wa kanisa. Na wengine mko humu humu ndani mnaishi maisha hayo. Na unathubutu kusema mimi na mke wangu tumeenda kanisani. Nani aliyekupa kibali cha kumuita mke wako wewe? Mimi na mume wangu tulienda misa ya kwanza. Hamjafunga ndoa. Nani amekupa kibali cha kumuita wewe mwanaume mume wako? Na wewe ambaye ni rafiki yake umemshauri afanye bidii ya kubadilisha mtindo wa maisha yake. Huo ndio upendo kwa jirani, upendo wa kweli. Pengine ni mfanyakazi mwenzako, mnakwenda naye kupata bia pamoja Nazareti, mnakwenda kupata moja baridi moja ya moto. Wote ni washabiki wa timu moja ya Simba na Yanga, mnaimba naye kwaya, lakini hajafunga ndoa na unasema unampenda. Kama unampenda, umeshamshauri?
Father, nikimshauri urafiki utaisha. Unaona? Upendo wa kweli lazima una sadaka nyuma yake. Mshauri akuchukie, hiyo ndiyo sadaka yako. Unakuwa mpaka paka tu, unampaka mafuta kwa mgongo wa chupa, si ndio? Taratibu tu ndugu yangu, utarekebisha maisha baadaye. Lini? Upendo kwa jirani. Wewe umefunga ndoa, jirani yako hajafunga ndoa, rafiki yako hajafunga ndoa. Siku akifariki utasema nini? Mapendo kwa jirani. Pengine wewe ni bosi katika ofisi, zikitokea semina za wasaidizi wako hujipangi wewe ukahudhuria hiyo semina kwa sababu na PDM. Wengine mko mabosi mabosi humu, mpo mabosi mabosi humu ndani. Ukisikia msaidizi wako kuna kozi, kuna semina inayomhitaji na anakwenda kuvuta mpunga kwa siku 150,000 kwa sababu anaenda kufanyia Mwanza au Dar es Salaam, unampitishia kwa roho nyeupe kwamba asiye nenda bwana, nenda akapata chochote kwa ajili ya familia bwana, nenda bwana wasalimie. Na akirudi humwiti pembeni, sasa bwana vipi? Yaani mimi nimekupa fursa alafu unaniachaje sasa? Si umepata kuna allowance, huwezi kukata kidogo hapo kwa ajili ya kalamu ya bosi. Mapendo kwa jirani, nendeni semina, nendeni semina. Majukumu yako mwachie mwenzako kapate kale kahela. Yule akikwambia wewe zama ile ulienda Kigoma, sasa safari mwachie na mwenzako naye aende Mwanza, walau wote mpate chochote kwa ajili ya familia. Ndio maana mapendo kwa jirani hayo. Kila semina yule yule, kwa sababu akienda 10% anakuletea unaweka mfukoni. Kumpenda Mungu ni kukubali kuwa chombo cha upendo katika familia wako, kwa familia yako unayotoka wewe ni zawadi ya upendo. Na zawadi ya upendo inajionyesha kirahisi kabisa unapokuwa umesafiri. Baba familia amesafiri, ameenda kikazi nje ya mkoa, unapokea simu ngapi za kukuulizia baba watoto umeamkaje huko, baba wa familia umeamkaje huko, unarudi lini? Kuna mwingine akienda semina familia inapumua. Hivi baba alisema semina ni ya wiki moja ya mwaka mmoja. Wanategemea usiwahi kurudi kwa sababu ni kero. Lazima ujitathmini. Nikiwa nje ya nyumbani napokea missed call ngapi? Message ngapi zinapokea? Na hizo message zinauliza namaliza lini semina nirudi nyumbani, kwa sababu wananimisi nyumbani. Hiyo ni dalili kwamba wewe una upendo kwa jirani. Lakini unaenda mazima, yaani hata simu ya bahati mbaya mke wako ya kujipiga hakuna. Lazima ujiulize ndugu yangu. Na kinyume chake ni vile vile mama unaposafiri unapata missed call ngapi za baba? Mama unarudi nyinyi, nyumba imepwaya. Mimi siwezi kukaa na nyumba na watoto, siwezi bana. Unarudi nyinyi, semina yenu inaisha lini? Mbona muda umekuwa mrefu? Lakini mama ukienda mazima, baba akupigii simu, akutumii message, hata simu kujipiga kwa bahati mbaya kwamba labda alikupigia mara ya mwisho imejibonyeza mfukoni, wewe una starehe tu. Lazima ujiwekee alama ya kuuliza, naishi vipi na familia yangu? Lakini mara message imeingia, mara simu imepigwa, niko kwenye kikao nitakupigia baadaye. Ujue unapendwa, unaishi vizuri na familia yako. Wewe hata missed call hamna tangu uende semina. Weka alama ya kuuliza. Nasema hii semina ilikuwa nzuri, yani nimepumzika. Hata mume wangu alikuwa anipigia hata simu. Ovyo. Hakupigia hata simu, nafurahia. Mapendo kwa jirani. Kumpenda ni kujisadaka kama Kristo msalabani. Baba familia, unatoka jasho kwa ajili ya familia yangu. Naipenda familia yangu, nampenda mke wangu, napenda watoto, napenda majirani zangu. Jasho linavuja baba familia. Unamwona kabisa baba familia mpaka afya imeharibika kwa sababu ya familia yake. Anaipenda, ampenda mke wake, anawapenda na watoto. Bwana vipi mbona pungua? Naambia father acha tu majukumu ya familia. Sema safi. Kimoyomoyo namwambia safi, safi. Endelea Kristo kandamiza hapo. Lakini unakuta baba familia yani wala hana habari na familia. Ananenepa tu. Yuko mlango mkubwa, kitambi kiko altareni hapo. Sasa wewe ni baba familia kweli wewe? Unatoka jasho. Jasho.
Ukitoka watu wanahaha, wanasema baba ameenda wapi? Ndio hivyo. Kuna wengine hata kwenye misiba unakuta mama analia kwa ajili ya kujiosha tu, lakini si kwamba kweli anaumia toka moyoni. Moyoni anasema ah, fadhali Yesu asante sana, umemchukua huyu mwamba huyu, sasa atapumzika. Anakuwa anawadanganya tu watu, mume wangu ameenda, Yesu umemchukua mume wangu. Mume wangu alizoea kuninunulia dela, na hata kaninunulia dela, mnafahamu dela yenye magauni yanavaliwa Tanga hayo. Lazima uwe zawadi ya upendo kwenye familia, usiwe kero. Kila mmoja ajitathmini hapo. Mama familia nimeshawaeleza. Mapendo, upendo katika familia. Kina mama mnapenda watoto, onesha upendo kwa jirani. Jirani yako ni huyo mtoto uliyepewa toka kwa Mwenyezi Mungu, ni zawadi hiyo, unaipenda hiyo zawadi. Huyo ni jirani yako toka kwa Mungu, ameumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Wazazi siku hizi nyinyi kina mama, nyinyi watoto mnawapenda kweli? Mnaonyesha upendo kwa watoto? Au upendo mmesha ubinafsisha kwa mausigero siku hizi? Unapokuwa na mtoto ni zawadi ya Mungu, nafurahi. Naitwa mama fulani, usiniite jina langu. Na wakati nishakatazwa nilipokuwa mdogo mdogo, nilimuita mtu mama mmoja kwa jina lake. Usiniite hivyo father. Mimi ni mama mtoto, mimi na mtoto, niite mama fulani. Anajisikia fahari kuitwa mama fulani. Na ni kweli, si ndio? Ni kweli. Ulipopata mtoto, malezi ya watoto yakoje? Yamesheheni upendo? Watoto siku hizi akizaliwa wanakokota, wanasukuma kwenye toroli. Krrr, krrr. Unauza machungwa wewe? Onesha upendo kwa mtoto wako, mweke mgongoni. Kajikunyate hivi mgongoni kwa mama hivi, kapate baridi ile, kapate joto la mgongoni. Wakati kina mama wanalima kwa jembe la mkono, huko mgongoni huko. Unafurahia tu mama anavyolima jembe huko kule nyuma kule. Unafurahia lift tu mama anavyolima, wewe unapata kana. Mvua inanyesha, wewe kajoto tu kule mgongoni. Umembanza kwa upendo, unaonja upendo wa mama. Ukitaka kuongezea upendo unaanza kulia, mama anaacha kulima, amekushikilia mgongoni. Oh, oh, oh mama, oh, oh, oh mwanangu, oh, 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 takununulia na ndizi mwanangu, nyamaza. Sasa unamsukuma kwenye toroli. Oh, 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 krrr, oh, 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 krrr, oh, oh, oh. Wapi na wapi? Onesha upendo kwa mtoto. Na mtoto anapokaa mgongoni unamjengea kisaikolojikali upendo wa kupitiliza. Mtoto akiwa mdogo usimpeleke mashule ya English medium boarding. Hapana, usifanye hivyo. Kaa naye nyumbani, umfunde, umpandikizie asili yake. Kama ni Mchaga awe na asili ya Kichaga, kama ni Mfipa awe na asili ya Kifipa, kama ni mtu wa Singida Mnyaturu awe na asili ya Kinyaturu, kama ni Mnyamwezi awe na asili ya Kinyamwezi, kama ni Msukuma awe na asili ya Kisukuma. Upendo ule unasukuma ile asili yake pale. Sasa unamwachia house girl. Maana yake yule mtoto atakuwa na upendo zaidi kutoka kwa house girl, sio baba mzazi wala mama mzazi. Unampeleka boarding miaka miwili, miaka mitatu, atampenda auntie, atampenda uncle, hatampenda mama yake wala baba yake, kwa sababu ulimpeleka shuleni boarding English medium miaka mitatu, miaka minne, ambayo ndio ya kumtengeneza binadamu. Wewe ukasukuma English medium boarding school huko, kakae huko. Na mimi wanaomba Mungu sana, wazazi wote Mungu awape umri mrefu. Mtakapokuwa mmezeeka na nyie mpelekwe boarding, mkalale kwenye double decker. Hakuna cha kusema nimezeeka nyonga inakataa, utapanda double deck tu, na utakuwa unakuja kutembelewa mara moja kwa mwezi. Penda watoto, kaa nao nyumbani, waridhishe mila na desturi zilizo njema, wamjue Mungu, wapende binadamu wenzao. Ndio hivyo. Mafundisho ya watoto ya msingi, mafundisho ya sala. Kina mama ndo wala ujasiriamali ndo basi. Huwezi kukaa na watoto wako jioni moja, wanangu jioni wafundishe sala. Salamu Maria, baba yetu atukuze Baba na Mwana. Huo ndio upendo huo.
Jasiriamali kutengeneza juisi ya ntonga basi. Tuko katika mwezi wa nani? Mwezi wa kuombea marehemu. Pendo kwa jirani. Mwezi wa 11 ni mwezi wa kuombea marehemu, roho za marehemu zilizoko toharani. Tuwaombee marehemu ndugu zetu, tuombe misa. Tuwasaidie maskini, tufunge kwa ajili ya marehemu hawa. Juzi juzi nilikuwa makaburini kule, watu wanabishana. Kaburi lilishagapotea. Mwingine anasema kwa kuna jiwe hapa, ukisimama ule mwembe unakuwa unauona kushoto kidogo hivi. Sasa mambo ya kushoto, kama kaburi limepotea, maana yake hata misa mlikuwa mumwombei marehemu. Mwezi wa 11, jitathmini. Una muda wa kuwaombea marehemu ndugu zetu, baba, mama, watoto, ndugu, jamaa, marafiki, wanakwaya wenzetu waliofariki. Una muda wa kuombea misa. Sasa lazima tufanye kuombea marehemu, ni agizo la kanisa. Roho zilizoko toharani lazima tuziombee. Zenyewe kwa zenyewe haziwezi kujitetea. Zinahitaji sala zetu sisi, kanisa linalosafiri na kanisa shindi. Lakini huna habari kuombea marehemu. Hebu mwezi huu tubadilike. Kaa chini utafakari. Mara ya mwisho nimeombea marehemu ndugu zangu lini? Ila alipofariki kelele zilikuwa nyingi sana makaburini. Baada ya hapo tumesahau kisichokuwa machoni na akilini hakipo, si ndio? Viongozi wa jumuiya, kama unawapenda jirani zako utawajibika vizuri katika jumuiya yako. Licha ya changamoto utakazokutana nazo na maneno maneno, kiongozi wa jumuiya usikate tamaa. Usikate tamaa. Tekeleza wajibu wako, beba msalaba. Lakini tulio wengi, unaamka tu asubuhi hapo, unakutana na mama au baba. Father, na barua yako hii hapa. Mimi najihuzuru uongozi, yamenishinda kule jumuiya. Kwa nini? Wanasema mimi naiba hela za jumuiya. Endeleza kupeleka upendo, vumilia mateso, upendo uvumilia. Unakata tamaa. Shema Israeli, kumbuka Kumbukumbu la Torati sura ya 6 ile aya ya 4 mpaka ya 9. Mwandishi wetu naye msikia katika somo la Injili. Amfuata Yesu amwambia mzee ndio hivyo. Yesu anamjibu vizuri sana. Pende Bwana Mungu wako, pende na jirani yako. Naona anavyozidi kushindilia mambo yale yale. Fundisho linalojitokeza pale ni kwamba Yesu alimjibu yule bwana. Fundisho tunalolipata ni kwamba Wayahudi walizingatia sana amri ile ya kumpenda Mungu na jirani. Wala walichofanya walikuwa wanafanyaje? Ili Myahudi asije akasahau, walikuwa wanaandika kwenye ngozi, ile ngozi wanamvalisha mtoto. Unaona nilisema kufundisha watoto mambo ya muhusio Mungu. Kale katoto inaandikwa ile sheria ile, mpende Bwana Mungu wako na alafu kwenye ngozi, wakati huo hakukuwa na karatasi, ni ngozi tu. Unaandika kwenye ngozi, alafu unamvalisha mtoto. Mtoto anatembea nayo ile. Na Myahudi anapotoka, anaporudi, daima anakalili kwamba anapaswa kumtumainia Mungu wa kweli peke yake na si vinginevyo. Anapotoka, anaporudi. Ana hata nyumba zao walikuwa wana paint kabisa yale maneno ili wasije wakasahau. Sasa nyumba zetu sisi tumeweka vitu gani? Tuna visakramenti, hatuna visakramenti? Unakuta nyumba ya Mkatoliki haina msalaba. Nyumba ya Mkatoliki haina Biblia takatifu. Nyumba ya Mkatoliki hakuna tarozari iliyoning'inizwa. Vitu gani vitakusaidia wajibu wako wa kumpenda Mungu kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote na akili zako zote? Mwandishi anaambiwa mpende Bwana Mungu wako. Maana yake mpende Bwana Mungu wako, sababu Mungu wetu ni katika nafsi hizi tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Maana yake alikuwa anamwambia unipende na mimi, kwa sababu Kristo Yesu ni Mungu nafsi ya pili, si ndio? Yesu anatuletea huwezi kumpenda Mungu na ukamchukia jirani yako unayemuona, utakuwa muongo. Ukasome waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 aya ya 20.
Unasema unampenda Mungu, lakini jirani yako humpendi. Ni uongo. Humsemeshi jirani yako, lakini bado anakimbia kuja kwenye novena ya Teresia mtoto Yesu. Pende kwanza yule unayemuona, kwa sababu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Tuna wagonjwa majumbani mwetu, tuwapelekee upendo wale wagonjwa. Urejee ile Mathayo sura ya 25 aya 31 mpaka ya 46. Nilipokuwa mgonjwa ulikuja kunitazama. Tunaonesha upendo wagonjwa wetu majumbani mwetu. Wazazi wetu kwa mfano wamezeeka, baba mama, watoto 10, tuko tayari kuwatunza wazazi wetu au tunapasiana kama mpira nani wa kitenesi? Mama jitayarishe, mwezi huu wa kwanza utakuwa kwangu Dar es Salaam. Basi tutakapofika mwezi wa 4 ujiandae kwenda Bukoba. Bukoba utakaa mwezi mmoja, baada ya hapo tutakusafirisha uende kwa mtoto wako mwingine Songea. Kwepa majukumu ya kutunza wagonjwa. Kwa hiyo mama kila siku ni safari kwenye mabasi tu, anasafirishwa kwenda kupata huduma kwa watoto wake. Nimechoka mama kukutunza, na wenzangu na wao wakutunze. Huo ndio upendo mnampatia mzazi, eh? Mnapasiana kama kipaseri, si ndio? Lazima tuwapende wagonjwa, tuwapende wazazi wetu, kwa sababu hawa wanamwakilisha Kristo ambaye ni mgonjwa. Katika biashara zetu kuna bei za wa mjini na bei za wa vijijini. Unamwangalia machoni, hiyo 50,000 hiyo. Kumwangalia mjanja mjanja, hiyo 18,000. Na akiondoka unasema leo nimempiga huyu. Sio upendo huo. Sasa mimi nitawapeni tu mfano mmoja. Hapa leo tunazungumzia juu ya amri kuu ya mapendo, amri za Mungu, ili ujipime kwamba wewe ni zawadi ya upendo au sio zawadi ya upendo katika familia yako. Misa hii ikiisha, utakapokuwa mlangoni pale, we baba mwandikie mke wako kwamba mke wangu wa ndoa nakupenda sana, alichounganisha Mungu mwanadamu asitenganishe. Na wewe mama umwandikie message mume wako, mume wangu nakupenda sana kwa sababu ni chaguo langu kwa Kristo Yesu, alichounganisha Mungu mwanadamu asitenganishe. Utakapofika nyumbani utakuwa umeshapata jibu lako. Kuna wengine watasema majibu yatakuwa mazuri, lakini wengine wataambiwa, utasikia tu mama anasema hello hello, hiyo message imepotea njiani ni leo. Maana yake ni kwamba wewe sio zawadi katika familia yako. Wewe jaribu tu ufanye hivyo baada ya misa hapo nje, fanya tu jaribio, tume message. Na mwingine utaambiwa leo kuna nini? Leo kuna nini? Tangu lini? Hebu nipishe huko. Niondolee uzia wako saizi, niondolee maudhi yako siku ya Jumapili leo. Ujue kwamba wewe sio zawadi, ni kero kwa watu. Tumuombe Mungu atujalie neema zake na baraka zake. Kila mmoja wetu twende tukawe wapeleka upendo kwa jirani zetu na sio wapeleka kero na magomvi kwa wenzetu. Twende tukazishike amri za Mungu, kwa sababu amri za Mungu ndiyo msaada wetu katika safari ya kwenda mbinguni, ili siku moja sisi wote hapa tuweze kuona uzima wa milele, tuweze kumwona Mungu uso kwa uso, baada ya kuwa tumeishi upendo ambao Kristo Yesu mwenyewe ametuonyesha kutufia msalabani. La mwisho, lakini si kwa umuhimu, mitandao ya kijamii unaitumiaje? Unatumia simu yako kupeleka upendo, au unatumia simu yako kuchafua wengine, au unatumia simu yako kuchochea, kuongeza chuki, mifarakano? Social media ni nzuri sana, lakini zikitumika vibaya ni moto wa petroli. Tumuombe Mungu atujalie matumizi mazuri ya vyombo hivi vya kidijitali, vituongezee upendo na sio kutuletea chuki. Mwingine akikaa na simu yake ni kusukuma majungu tu, anachonganisha watu kupitia simu yake. Na wakigombana na furaha, sema leo nimewapata leo. Simeshaki vimeumana huko, vimeumana.
Vimeumana, lakini wewe ndio umesababisha viumane. Kila mmoja wetu ujitathmini, wewe ni zawadi ya upendo au ni kero katika jamii unayoishi? Kila mmoja ajihoji, na unapojihoji haki itendeke. Tukifanya hivyo, ndugu zangu, sisi wote tutauona uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo.